Ambavyo umetazama Young Africans, matumaini yao yalikuwa ni makubwa kulingana na mafanikio waliyovuna kwa msimu uliopita, robo fainali, na wametamani kufika hatua ya nusu fainali, na walizungumza wanahitaji kuwa vinara wa grupu A ambalo wapo kwa upande wa klabu bingwa, lakini mwanzo haujawa mzuri. Mechi ya pili pia vivyo hivyo, mechi ya tatu ni kama hivyo ambavyo umesema, uoni wakipata matokeo. Wapi hasa Young Africans unaona kuna vuja, Young Africans hakujakaa sawa na wanatakiwa wachangamke haraka ili walau hata waifike hiyo hatua ya robo finali?
Kwanza moja, Yanga kufanya vizuri mwaka huu ilikuwa ni ngumu kwa sababu moja, kwanza watoe milioni 800 kwanza ya wanaodaiwa na nani na Okra.
Milioni 800 ya nini? Milioni 800?
Ili wapate nafasi.
Nyingi sana hizo.
Si ndio mikataba wanavyoingia ili waanze kufanya usajili mpya. Na safari usajili watapata wakati mgumu. Mimi nilikueleza mapema kwamba Yanga imefanya makosa, haijafanya ripoti ya nani? Ya mwalimu. Wao wamekwenda kuongeza watu wa mbele, wazee wale hawana uwezo wowote kwenda kuweka mzigo kwenye Yanga bila sababu yoyote. Watu wanatafuta vijana wadogo. Mimi nitegemea wangeanza kuingiza vijana mmoja baada ya mwingine, mmoja mwingine. Mwakani au mwaka huu angekuwa tayari na timu nzuri. Lakini cha ajabu wamekwenda kuchukua wazee na kuja kuleta kwenye timu yao. Kikubwa na kibaya zaidi, Simba amebadilisha mfumo wa usajili. Akimfuata mchezaji anakwenda na gunia la hela, anamalizana pale pale, atoi nafasi. Kwa hiyo wachezaji wote tunaona ile ya Yanga yote ilikuwa ya Simba yote ile. Kwa hiyo imeshakatika, watafuta wachezaji wao sasa.
Bana, mbona mambo ni mazito kama
mambo mazito ndio, kwa sababu Yanga inatengenezwa na Simba. Mudi Captain. Unaona bana? Kwa hiyo kuko hivi. Usajili wote wa Yanga, wachezaji wote walikuwa wanatamba nao na kulinga nao. Ilikuwa ni asante ya uongozi uliopita wa klabu ya Simba. Ulikuwa unafanya una point mchezaji, Simba ina delay, inashindwa kukamilisha mazungumzo, wao wanachukua. Simba inachukua kwa sababu hakuna mchezaji yote aliye katika Yanga hajaitwa mezani na Simba kwanza kuzungumza. Hayupo. Sasa watafuta wachezaji wao wao wenyewe watengeneze wahiti. Safari Simba ikienda kwa mchezaji inakwenda kumaliza Yaani unasubiri mchezaji aje tu.
kabisa. Hakupi nafasi.
Ah, kupi. Wewe unamsikia mwingine anasema Simba anataka mchezaji fulani, ni uongo. Simba sasa ukienda wanakwenda na gunia la pesa.
Aziz Ki, moja ya mchezaji ambaye tukianzia mechi ambayo Young Africans ilifika shirikisho, ilifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, goli lake, mguu wake ulifanya matokeo yazidi matumaini yazidi kufufuka zaidi kwa wana Young Africans. Lakini tukirudi kwenye mechi za klabu bingwa, mambo bado yamekuwa ni magumu zaidi kwa upande huu ukilinganisha na msimu jana ambao Azizi alikuwa ni wa tofauti sana. Kulikoni kwa Stephane Azizi, moja ya mchezaji ambaye hata wewe ulikuwa ukimzungumza basi unamzungumza kwa heshima zaidi?
Aziz Ki, niombe mtu aliyemfanyia Aziz Ki chochote kile amuonee huruma, kwa sababu anatia huruma sana bana. Sasa hivi na mimi naumwa mguu, ukinipa Aziz Ki na mkaba.
Na mguu wako mbovu.
Na mguu wangu anamkaba nasimama tu. Aziz Ki sasa hivi ball control ana, mashuti ana. Mpira huoni kabisa, akiona mpira ushatoka kwa mtu anaukimbiza. Ukimpa yeye mpira sasa hivi hauoni kabisa, mguuni hauoni.
Ndio umefanya hivyo?
Nani?
Yaani asiuone mpira.
Sasa sijajua ni shisha au ni kitu gani. Wewe sijui kilichomkuta yule bwana. Sijajua.
Shisha inaweza ikakutia upofu kaka.
Sasa nini kilichomkuta Aziz Ki? Pamoja na umri haujafikia umri wa wenzake wale.
Performance is a temporary, kuna kupanda na kushuka kwa mchezaji.
Kwa hiyo unashuka namna hiyo rafiki yangu. Yaani kama jiwe unatupa kwenye maji. Kwa nini usishuke kama chupa? Unaelea elea, unakwenda kwenda hivi, mwisho wa siku unazama. Yaani title ni moja kwa moja kabisa. Ina maana sasa hivi yule mzee miaka 35 Chama anaonekana bora zaidi kuliko yeye.
Lakini nilimemsikiliza sehemu mzee Magoma anasema wakikaa chini kama wazee wakazungumza matokeo yanaweza yakapatikana. Hivi kuna faida za wazee kukaa kwa pamoja kuzungumza, na huwa kweli zinawapa matokeo au ni mazungumzo tu ambayo watu husema?
Nimuombe sana rafiki yangu Magoma, nimuombe sana. Nimuombe sana ili thamani yake na heshima yake ipatikane. Atakuwa akae kimya, asiwaite. Sisi tunajua Kurujuani inafanya kazi. Kurujuani inafanya kazi kwa kutaka kudhibitisha kama yeye Yanga anaijua zaidi kuliko wao. Atakuwa akae kimya. Acha papachike kwanza kama kuku kakatwa kichwa. Watamtafuta tu. Kwa hali ilivyokuwa namna hii, watamtafuta tu.
Kwa hiyo ile kurujuani ndo
Kurujuani. Mimi niliwaelezeni jamani, mimi namjua Magoma, Yanga ni mali yake. Lakini watu wanamuona kama Magoma kama ni mtu wa bla bla, kama mtu ambaye hajui anafanyaje wala nini. Kwa sababu wengi mashabiki wengi wanakuja tuwajui wale wanachama waandamizi kwenye vilabu. Tunawaona kama watu wote tuko sawa, lakini hatuko sawa. Kuna watu ambao ni waandamizi malije ndani ya vilabu, lakini Magoma anajua zaidi. Magoma alikuwa kwenye Yanga Bomba, alikuwa na viongozi chungu zima waliopita pale. Na ndio maana ikupa kadi, ana kadi zaidi ya 10 za Yanga, za Young African. Lakini leo mtu anakwenda kutoa maoni yake wanamwambia kwamba wewe ni muuni. Sio, unaelewa? Lakini mimi nataka kusema bana, akae kimya, waende Kongo kwanza. Wakafuka ile ya Kongo ile ya asalamu alaykum hawamo tena.
Bana, mnyama ametua hapa na satisfaction. Yaani muda ambao wanawasili na wapinzani wao pia wanawasili wakati huo huo pia. Ina maana ameambatana na yule ambaye anakwenda kukabiliana naye. Vipi ambavyo unataraji, lakini lipi unalo la kuambia wana Simba sasa kuelekea mtanange unaofuatia kwa Lunyas?
Mimi je, mazungumzo yangu ya mwanzo ni nauomba uongozi wa klabu ya Simba. Na uomba kwa pamoja chini ya Mangungu na chini ya mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi Mo na bodi nzima ya bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, hebu wakae chini wazungumze lugha moja. Mimi najua uwezo wao waliokuwa nao ni mkubwa sana, wanao uwezo kushinda uwanja wote, lakini kama kuna shida wakae waimalize, tuweze kuendelea na mambo yetu ya kustarehe. Timu ipo, iko vizuri, mwalimu yupo, marekebisho yapo kidogo, lakini pia niseme mwalimu awe mkali na wachezaji waache utoto. Wachezaji wa Simba wengi wanaleta utoto sana. Hii ni vita. Sisi tunataka kustarehe, tunataka kurejesha heshima yetu. Unaelewa? Wachezaji wa Simba pia nao waache utoto. Waonyeshe kwamba sisi tunakwenda kuweka kiingilio na kuangalia burudani yenye kupata ushindi, matokeo makubwa zaidi. Kwa hiyo utoto sisi hatuutaki. Wachezaji wajitambue kujua kwamba zamani walioibeba ni kubwa zaidi ya Watanzania, zaidi ya milioni 10 na kitu wanaoangalia wao. Sio, unaelewa? Waache utoto wachezaji wa Simba. Haiwezekani. Mimi ile mechi bana, mimi niuma sana kia. Mimi niuma mno. Mimi nilijua mechi imeshaisha.
Unajua alama tatu za ugenini.
Tayari ishaisha hilo.
Lakini shughuli kaambatana na mvua kama ambavyo ilinyesha pale.
Mvua sisi ni ya kwetu wala haina shida, na ndio maana tukutetereka na mvua. Ndio maana nakwambia kuna shida iko pale, ndio maana na uomba uongozi wa klabu ya Simba kwa ujumla wote, bodi nzima yote wakayozungumza lugha moja, ubaya ubora, Simba nguvu moja. Tunaweza kufanya jambo lolote uwanja wote.
MZEE Masatu, hali yako umesema ya mguu si rafiki sana. Hem, zungumza na familia yako hapa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tangu Simba na Bravos nilikuwa na shida mguu, lakini nimerejea mjini, naendelea kidogo na chechemea, lakini nipo. Mungu mwema. Mungu mwema.
Ni MZEE Masatu kutokea hapa stesheni, wadau wapo wengi, tunaendelea na mazungumzo.
Nani nakuja?